Amma ba'du, ama baada ya hayo, silsilatul kalimi at-tayyibi, silsilatul kalimi at-tayyibi, mfululizo wa maneno mazuri au mfululizo wa neno zuri. Hiya ibaratu an majmu'ati rasaili, ni maelezo kunako mkusanyiko wa risala. Hiya ibaratu, ni maelezo an majmu'ati rasail, kunako mkusanyiko wa risala wa maqalatin mutanawwi'a, na makala za aina tofauti tofauti. Wa maqalatin mutanawwi'a, na makala za aina tofauti tofauti, fi lughati al-arabiyya, katika lugha ya Kiarabu, wa Swahilia, na lugha ya Kiswahili. Fi lughati al-arabiyya, katika lugha ya Kiarabu, wa Swahilia, na lugha ya Kiswahili, na lugha ya Kiswahili. Nuqaddimuha litulabi alilmi, tunazitanguliza, nuqaddimuha, tunazitanguliza, litulabi alilmi, kwa ajili ya wanafunzi, talabatul ilmi, kwa ajili ya wanafunzi, wa ghairihim, na wengineo, minal muslimina, katika Waislamu, na wengineo katika Waislamu, linashri la ilmi sahihi, kwa ajili ya kuitawanya elimu sahihi. Linashri la ilmi sahihi, kwa ajili ya kuitawanya, kuieneza elimu sahihi. Wa da'wati salafia almubarakati, na da'wa salafia yenye kubarikiwa. Wa da'wati salafia almubarak, na da'wa salafia ambayo ni mubarak, bitariqi alkitaba, kwa njia ya maandishi, bitariqi alkitaba, kwa njia ya maandishi. Wa hadhihi risalatu raqami sabi'i, na hii ni risala namba 7. Hadhihi risalatu raqami sabi'i, na hii ni risala namba 7 min silsilati alkalimi at-tayyibi, katika mfululizo, katika silsila ya alkalimi at-tayyib, maneno mazuri. Uqaddimuha litulabi alilmi, ninayoitanguliza, uqaddimuha, ninayoitanguliza, ninayoitoa, litulabi alilmi, kwa ajili ya wanafunzi, waduati ila Allahi, na vile vile maduati wanaolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waluqalai min shababi wa fatati shia, na wenye akili, na wale wenye akili, waluqalai, na wale wenye akili, min shababi, miongoni mwa vijana wa kiume, wa fatati shia, na vijana wa kike, mabinti wa kishia. Hadahumullahu ila alhaqi wa ila tariqi mustaqim, awaongoze wao Allah. Hadahumullahu ila alhaq, awaongoze wao Allah katika haki, wa ila tariqi mustaqim, katika njia iliyonyooka. Fi maarifati shay'in min hadithati Ghadiri Khummin, katika kujua, fi maarifati shay'in, katika kujua kitu, min hadithati Ghadiri Khummin, katika tukio la Ghadir Khum, katika kujua kitu miongoni au kitu katika tukio la Ghadir Khum, liannaha min a'zami al-adillati allati ihtajjat biha shia, wa kuwa hilo tukio la Ghadir Khum min a'zami al-adilla, ni katika dalili kubwa. Min a'zami al-adilla, ni katika dalili kubwa, allati ihtajjat biha shia, dalili ambazo ihtajjat biha shia, min a'zami al-adilla, ni katika dalili kubwa, allati ihtajjat biha shia, ambazo wamezifanya kuwa ni hoja, wamezifanya biha hizo Adilla ashia, wamezifanya kuwa ni hoja hizo. Ihtajat biha shia, ambazo wamezifanya kuwa ni hoja dalili hizo mashia, ala khilafati wa imamati Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, juu ya ukhalifa na uimamu wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ala khilafati wa imamati Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, juu ya ukhalifa na uimamu wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa da'awahum hadhihi batila, na madai yao haya ni batil shar'an wa aqla, kisheria na kiakili. Madai yao Shia Arrafidha ya kudai ya kwamba tukio la Ghadiir Khum ndiyo dalili ya ukhalifa na uimamu Ali bin Abi Talib ni madai batil shar'an wa aqla, kisheria na kiakili. Kama wadhahna dhalika fi hadhihi risala, kama tulivyoliweka wazi hilo katika risala hii. Kama wadhahna dhalika fi hadhihi risala, kama tulivyoliweka wazi hilo katika risala hii. Waqad badhaltu juhudi dhaifa, na nimetoa juhudi yangu nyonge, juhudi yangu dhaifu. Waqad badhaltu juhudi dhaifa, nimetoa juhudi yangu dhaifu. Bijam'i baadhi riwayati, katika kukusanya baadhi ya riwaya. Bijam'i baadhi riwayati, katika kukusanya baadhi ya riwaya. Wa dhikri sahihiha, wa dhikri sahihiha, na kutaja sahihi zake. Wa dhaifiha, na dhaifu zake, kutaja zilizo sahihi zake na zilizo dhaifu zake. Naqala min kutubi aimmatina, hali ya kunukuu kutoka katika vitabu vya maimamu wetu. Naqalan min kutubi aimmatina, hali ya kunukuu kutoka katika vitabu vya wanachuoni wetu, maimamu wetu. Maa yaqinin qawiyin, pamoja na kuwa na yaqini yenye nguvu. Maa yaqinin qawiyin, pamoja na kuwa na yaqini yenye nguvu. Fi nafsi, katika nafsi yangu. Anna bidaati nakhafa, anna bidaati nahafa, kwamba bidhaa yangu ni nyonge. Anna bidaati nahafa, kwamba bidhaa yangu ni nyonge, yani elimu ni chache, elimu ni ndogo, nyonge. Falidhalika atlubu ala kulli man wajada khata'an au naqsa, basi kwa ajili hiyo, falidhalika, basi kwa ajili hiyo, atlub, naomba, ala kulli man wajada khata'a, ala kulli man wajada khata, juu ya kila ambaye amekuta kosa au naqsa au mapungufu, fi ayi janib, fi ayi janibin kana, katika upande wowote uliokuwa. Fi ayi janibin kana, katika upande wowote ule uliokuwa. Naqsa, mapungufu, sa mapungufu. Fi ayi janibin kana, katika upande wowote ule uliokuwa. Ayunabihani ala dhalika, anizindue. Ayunabihani ala dhalika, anizindue mimi juu ya hilo. Yeyote atakayekuta mapungufu, kwa kuwa kazi ya mwanadamu haikosi makosa, kazi ya mwanadamu zote inakuwa haiepukani kuwa na makosa. Tajitahidi vipi mtu, maadamu ni mwanadamu, basi makosa yapo, hasa ukizingatia sasa ama alivyojieleza muallif, bidhaa yake ni nyonge, kwa makosa yapo ya kilugha. Upande huo panaweza pakapatikana makosa hayo, lakini ile maudhu aliyoizungumza, maudhu tukienda min haythu almaudhu, kwa upande wa maudhui yenyewe aliyoizungumza, utakuta hakuna alilolikosea hawa maudhu. Lakini upande katika mambo mengine kuteleza kupo, Ni kulieleza uhakika wa tukio la Ghadir Khum kwamba halihusiani na ukhalifa na uimamu wa Ali bin Abi Talib, ni sawa sawa. Haya, kwa hiyo wanasema waja'altuha fi thalathati fusuli, na nikaijalia risala hii, waja'altuha, nikaijalia fi thalathati fusuli, katika fasli tatu. Fasli tatu. Alfaslu alawwal, fasli ya kwanza, fi haqiqati Ghadiri Khummin, fi haqiqati Ghadiri Khummin, katika kuelezea uhakika wa Ghadir Khum, uhakika wake. Hiyo ni fasli alawwal. Alfaslu athani, fasli ya pili, fi sababi wurudi qissati Ghadiri Khummi, ni katika kuelezea sababu, fi sababi wurudi qissati Ghadiri Khummi, katika kuelezea sababu ya kupatikana kisa hichi cha Ghadir Khum. Alafu alfaslu thalith, fasli ya tatu, fi shubuhati wa jawabiha, katika kuelezea shubha na majawabu yake. Alfaslu thalith fi shubuhati wa jawabiha, katika kuelezea shubuhati na majibu yake, majawabu yake. Hadha fa in wufiqtu lisawabi fabitawfiqin min Allah wa ni'matin minhu. Hadha, fahamu hivyo, sawa, fahamu hivyo. Fa in wufiqtu, kama nitaafikishwa, lisawab, kwenye usawa, kama nitaafikishwa katika usawa nikipatia, fabitawfiqin min Allah, basi hilo ni kutokana na tawfiq itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni taufiki ya Allah, wa ni'matin minhu, na neema itokayo kwake. Jamaa akiafikishwa kupatia katika kitabu chake na risala yake hii yale aliyokusudia kuyaandika, basi hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ni'matin minhu, na neema itokayo kwake. Wa illa, na kama si hivyo kukawa kuna kukosea ndani yake na kuteleza, fabiqillati ilmi, basi hiyo ni kwa sababu ya uchache wa elimu yangu, wa bidaati, na bidhaa yangu, wa zallati min shaitan, na kuteleza kutokanako na shaitan, wa zallati min shaitan, na kuteleza kutokanako na shaitani. Wa arju min Allahi almaghfirata, na nataraji kutoka Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, msamaha, bihusni qasdi, kwa uzuri wa kusudio langu, bihusni qasdi, kwa uzuri wa kusudio langu, liannahu huwa alghafuru rahim, kwa kuwa yeye ni alghafuru rahim, mwingi wa msamaha, mwenye kurehemu. Wa huwa albarru alkarim, naye ni bar mwema, alkarim, aliye mkarimu. Abu Anas Ismail bin Musa Alukiza, Markazu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Pongwe, Tanga, Tanzania. Liandika Dhulhijja mwaka 1441 Hijiria, sawa na mwezi Agosti 2020 Miladia. Haya, al-adhan dhini. Bismillahir Rahmanir Rahim. يقول حفظه الله تعالى: الفصل الأول. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الأول: حقيقة غدير خم. فصل ya kwanza, حقيقة غدير خم, hakika wa Ghadir Khum, hakika wa Ghadir Khum. Wafihi mas'alatan, hakuna ndani yake mas'ala mawili. Wafihi mas'alatani, kuna ndani yake mas'ala mawili, mambo mawili.
Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, jambo la kwanza ambalo atakaloelezea katika fasli hii, taarifu Ghadir Khummi, ni taarifu ya Ghadir Khum bi'tibaraini, kuzingatia mambo mawili. Jambo la kwanza ni taarifu Ghadir Khummin, taarifu kuielezea Ghadir Khum bi'tibaraini, kwa kuzingatia mambo mawili, ai bi'tibari kalimati ghadirin wa kalimati khummin, kwa kuzingatia neno ghadir na vile vile kwa kuzingatia neno khummi, hayo yote mawili sawa, kwa kuzingatia neno ghadir na kwa kuzingatia neno khummin. Fakalimatu ghadirin, neno ghadir, qala Ibn Faris fi mu'jami maqayis al-lugha, neno ghadir amesema Alimamu Ibn Faris, Alimamu Ibn Faris rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Mu'jam Maqayis al-Lugha. Mu'jam, kuna mu'jam alafu kuna qamus. Mu'jam inakuwa imezama ndani zaidi katika kuelezea maana na asli au chimbuko la maneno, chimbuko la neno na asli yake. Mu'jam inakuwa imezama katika kueleza, sawa, kueleza maana na asli na chimbuko la neno mu'jam. Qamus inazungumzia maana tu za maneno kiujumla, sawa. Kwa kuna tofauti kati ya qamus na mu'jam. Haya, kwa hiyo katika kitabu chake Mu'jam Maqayis lugha, humo kuna asli, mpaka asli ya neno hili limetoka wapi, sawa. Madatu ghadara, yani ghain, dal na ra, katika mada, katika somo la herufi tatu, ghain, dal na ra, ghadara, alghainu waddal warra'u. Anasema aslun sahihu, yani zinapofuatana herufi hizi tatu pahala popote katika lugha ya Kiarabu, ukikuta herufi tatu hizi zimefuatana, ghain, dal na ra, alghain waddal warra, zinapofuatana bila ya kujali zina haraka gani yani, bila ya kujali haraka ambazo zipo katika herufi hizo tatu, maadam zimefuatana ghain, dal na ra. Alimamu Ibn Faris anasema aslun sahihu, hiyo ni asli sahihi, yadullu ala tarki shay'in, inayojulisha juu ya kukiacha kitu. Aslun sahihun ni asli sahihi, yadullu ala tarki shay'in, inayojulisha juu ya kukiacha kitu. Ikiwa hivyo tu ghain, dal na ra, basi haijalishi haraka zilizopo, ima ghaini iwe na fatha au iwe na kasra, iwe na dhamma au dali na haraka zozote, ikishakuwa hivyo zimefuatana, basi hiyo ni asli sahihi inayojulisha juu kukiacha kitu. Min dhalika alghadru, miongoni mwa asili hizo ni alghadru, neno alghadru, sawa. Alghadru, neno alghadru, khiana. Alghadru anasema naqdul ahdi wa tarkul wafai bihi, ni kutengua ahadi. Naqdul ahdi ni kutengua ahadi, wa tarkul wafai bihi, na kuacha kuitekeleza ahadi. Sawa, ndio maana ikaitwa alghadru, ni khiana. Naqdul ahdi, Kutengua ahadi, wa tarkul wafai bihi, na kuacha kuitekeleza. Sawa. Kwa neno lolote linalokuja katika mfuatano wa herufi tatu hizo, basi hiyo ni asli sahihi inayojulisha juu kukiacha kitu. Ghadara, sawa. Katika hayo ni alghadru. Ghadru maana yake ni naqdhu alahdi wa tarku alwafai bihi. Yuqalu, panasemwa au husemwa ghadara yaghdiru ghadra. Ghadara ameacha kutekeleza ahadi au amefanya khiana. Yaghdiru anafanya khiana, anaacha kutekeleza ahadi. Yaghdiru anaacha kutekeleza ahadi. Ghadara kufanya khiana, kuacha kutekeleza ahadi. Sawa. Kwa hiyo walghadiru, na neno alghadir, walghadir na neno kuacha kutekeleza ahadi au kufanya khiana. Walghadiru, na neno alghadir katika lugha sasa ya Kiarabu, mustanqa'u ma'il matari, mustanqa'u ma'il matari ni sehemu ya kutuama maji ya mvua. Walghadiru, na neno alghadir, mustanqa'u ma'il matari ni sehemu ya kutuama maji ya mvua. Mvua inaonyesha ikapita, alafu kuna sehemu kuna maji yamebaki, itwa ni maji yaliyotuama. Sawa. Wasumia bidhalika, na likaitwa, wasumia bidhalika, pakaitwa kwa jina hilo, lianna saila ghadarahu ay tarakahu, sehemu hiyo pakaitwa kwa jina hilo, lianna saila, kwa kuwa mafuriko, ghadarahu, sawa, mafuriko yalipokuja pale, ghadarahu, yakaacha maji yake, ay tarakahu, mafuriko yameacha maji yake pale. Sawa. Kwa hiyo pakaitwa Al-Ghadir kwa kuwa ni sehemu ya kutuama maji ya mvua, na sababu ya kuitwa hivyo ni kwa kuwa asaila, mafuriko, lianna saila, kwa kuwa mafuriko yalipokuja, ghadarahu, yakayaacha maji yake, mafuriko yakayaacha maji yake pale. Sawa, pakaitwa Al-Ghadir. Kwa hayo ndio maelezo ya Imamu Ibn Farisi akielezea neno Al-Ghadir, kalimatul Ghadir, neno Al-Ghadir katika lugha ya Kiarabu ni nini? Sawa. Sasa kwa nini ameyaleta maelezo haya? Kuanza kuchambua neno Ghadir kuna maana pana sana. Shia Ithna Sharia wao wanawadanganya watu na kuwaambia watu kwamba Ghadir hapo, Ghadiri hapo ndio njia panda, njia panda kuelekea Iraq, si kuelekea Sham, si kuelekea Madina, si kuelekea hiyo ndio njia panda. Sawa. Hakuna maelezo ya mwanachuoni yoyote katika wanachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa anaeleza maelezo wanaosema Shia Ithna Sharia kwamba Ghadir ni njia panda, bali utakuta Ghadir ni kama hivi inavyoelezwa na Imamu Ibn Faris kwamba ni sehemu ya kutuama maji. Hapo ni sehemu maji yapo, na ndio sababu kuu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusimama sehemu hiyo, kwa kuwa kuna maji. Sawa. Sababu iliyompelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kusimama pahala hapo, miongoni mwa sababu hizo kuna maji pale, watu wataoga, watakunywa, watatawadha. Sawa.
Sio kama wanavyosema Shia Ithna Asharia kwamba ndio njia panda. Kwa hiyo Mtume salama akaona ili watu wasije wakatawanyika hapa, wanaenda Shamu waende Shamu, waenda si Iraq waende Iraq, hapa hapa niwatangazie watu kwamba Ali bin Abi Talib ni khalifa baada yangu mimi kufariki. Si jambo la sawa, ni uongo tangaza Shia Ithna Asharia. Sawa. Wa kalimatu khummin, na neno khum, wa kalimatu khummin, na neno khummin. Qala aidan fi madati khum, amesema vile vile alimamu Ibn Farisi katika kitabu chake hicho Mu'jam, katika somo la herufi mbili sasa, fi madati khum, yani kha na mim zinapofuatana hizo alkhau wal mimu aslani, kha na mim zinapokutana pamoja, yani zinapofuatana kwa pamoja, aslani, zinajulisha asli mbili, yani inajulisha maana mbili. Pahala popote katika lugha ya Kiarabu ukikuta kha na mim zimefuatana katika maneno, haijalishi haraka zake zikoje, maadamu zimefuatana hizo kha na mim, basi ni aslani. Alkha wal mim aslani, kha na mim hiyo hujulisha asli mbili, yani hujulisha maana mbili. Ahaduhuma taghayyuru raihatin, moja yao ni kubadilika harufu. Taghayyuru raihatin, moja yao katika hizo maana mbili ni kubadilika kwa harufu. Wal akharu tanqiyatu shay'in, na maana nyingine ni kusafishika, kusafika au kusafishika kwa kitu, kitu kikawa kiko safi kabisa, kimesafishika. Tanqiyatu shay'in, kusafishika kwa kitu. Fal awwalu qawluhum, maana ya mwanzo ni kauli yao Waarabu wanaposema khamma lahmu. Fal awwalu qawluhum, maana ya kwanza ni kauli yao Waarabu wanaposema khamma lahmu. Sawa, imebadilika harufu nyama. Khamma lahmu, imebadilika harufu, imevunda. Sawa, kama samaki wamechina, imeharibika. Kwa hiyo Waarabu wenyewe wanaposema khamma lahmu, kwa maana ya kwamba ndio imevunda hiyo, imeharibika nyama. Idha taghayyarat raihatuhu, pale itakapobadilika nyama, itakapobadilika harufu yake. Idha taghayyarat raihatuhu, itakapobadilika harufu yake. Wathani qauluhum, na maana ya pili ni kauli yao Waarabu, khumma albaitu, imekuwa safi nyumba. Khumma albaitu, imekuwa safi nyumba. Idha kunisa, pale itakaposafishwa. Idha kunisa, pale itakaposafishwa. Sawa. Wa humamatul bi'ri, na usafi wa kisima. Ma yukhammu min turabiha idha nuqiyat. Wa humamatul bi'ri, na usafi wa kisima. Ma yukhammu min turabiha, sawa, ni kile ambacho yukhammu, kimesafishwa, min turabiha, au kinasafishwa, min turabiha, kutokana na udongo wake. Idha nuqiyat, pale kitakaposafishwa. Wa khumamatul bi'ri, na usafi wa kisima. Ma yukhammu min turabiha, ni vile ambavyo yukhammu min turabiha, kusafishwa kutokana na udongo wake, kikasafishwa. Idha nuqiyati, pale kinapokuwa kiko safi.
Wa baitun makhmumun, na nyumba makhmumun iliyo safi, maknusun, sawa, ni ile iliyosafishwa. Wa baitun makhmumun, na nyumba iliyo safi, maknusun, sawa, za kusema ni ile iliyosafishwa. Wa yuqalu, na husemwa vile vile, huwa makhmumul qalbi, yeye ni msafi wa moyo, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, huwa makhmumul qalbi, yeye ni msafi wa moyo. Sawa. Idha kana naqiya alqalbi, atakapokuwa ni msafi wa moyo, min kulli ghishin wa dakhalin, kutokana na kila ghish wa dakhalin, dakhal kila kinacholeta upungufu katika tabia na maumbile. Mtu akawa ni msafi wa moyo, min kulli ghishi, kutokana na kila ghish, wa dakhalin. Dakhali ndio kile kile ambacho kinaleta upungufu katika tabia na maumbile, inaitwa dakhal. Sawa. Kuja katika hadithi ya Abdullah bin Amri radiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayu nnasi afdal, ni nani katika watu ambaye ni bora? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu makhmumi alqalbi, kila aliyemsafi wa moyo. Makhmumi alqalbi, kila aliyemsafi wa moyo. Saduqi lisani, mkweli wa mazungumzo. Qalu, akasema saduqu lisani naarifuhu, fama makhmumu alqalbi, mkweli wa mazungumzo tunamjua sasa ni nani? Makhmumu alqalbi, msafi wa moyo. Qala huwa taqiyu annaqiyu la ithma fihi wala baghya wala ghila wala hasada. Sawa, alivyokuja katika hadithi. Haya, alhasil ni kwamba hapa alikuwa ni katika kuelezea maana, kuleta taarifu ya neno Ghadir, kadhalika kuleta taarifu ya neno Khum. Na kama tulivyosema, Shia Ithna Sharia wao wanadai ya kwamba Ghadir Khum ndio njia panda ya kuelekea miji mbalimbali. Wanataka kwenda Madina, kwa watu wanaenda Sham, sijui Iraq, Yaman, sawa. Wanadai kwamba hiyo ndio njia panda Ghadir Khum. Si sawa. Ghadir Khum ni kama vile tulivyosoma hapo, Ghadir ni sehemu ya kutuama maji, panasifika hapo kwamba ni sehemu yenye maji. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyoona katika darasa zinafuata mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam akusimamisha msafara hapo kwa kuwa ni sehemu ina maji, ili watu wanywe maji, wanaochota wachote, wanaoga waoge. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahutubia watu, akaamrisha ajengewe jukwaa, kitu kama jukwaa hivi, likasimamishwa jukwaa. Kisha Mtume salama akahutubia watu tarehe 18 Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria, alipokuwa akitoka katika Hajjatul Wadai, hija yake ya kuaga. Kwa tutakomea hapa, tukija insha Allah taala tutaendelea na almas'alatu thania, mas'ala ya pili, taarifu Ghadir Khum biitibari kaunihi isman limakani muayyan, kuiarifisha tena Ghadir Khum kwa kuzingatia ni kwamba ni jina, biitibari kaunihi, kwa kuzingatia kuwa kwake ni jina la sehemu maalum, ni sehemu maalum kama ambavyo muallif ataielezea hapa katika risala hii.
Tukomea hapo. Subhanakallahumma bihamdika.